Kwa jinsi gani naweza kumtegemea Mungu? Kwa jinsi gani naweza kumtegemea Mungu? Yamkini ni swali unajiuliza baada nimesema haya, maana nimekuondoa mahali uliko sasa, na unaanza kujiuliza, nawezaje kumtegemea Bwana? Naweza. Nguzo inayomfanya mtu amtegemee Mungu kwanza ni kuwa mwombaji, ni kuomba. Kinachotengeneza nguzo ya kumtegemea Bwana, moja ni kuomba. Zungumza na Mungu kila wakati kwenye hiyo shida yako, mweleze Bwana, mweleze Mungu. Biblia inasema leta hoja zako, eleza mambo yako, upewe haki. Kuna vitu unaona haviko sawa, usitapatape, usiende kwa waganga. Wamesema waimbaji wazuri ya kwamba shoga na kueleza. Sikiliza mtu huyu alivyokuwa anasema, anatafuta ushauri kwa watu. Kuna watu wanatafuta ushauri wapate mahali pa msaada. Msaada wa Bwana wako kwako uko kwa Bwana aliye hai. Daudi anasema nitayainua macho yangu nitazame milima. Je, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu uko katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili upate kusimama kwa kumtegemea Bwana, omba. Haleluya. Acha kuweka tumaini kwa watu, acha kuwegesha imani yako kwa hao waganga wa kienyeji, hawatakusaidia. Acha kuweka tumaini kwa huyo mtu kwa sababu anakusaidia, kwa sababu anakupa fedha. Nataka nikwambie, ondoa tumaini kwa huyo anayemsukuma akupe hela. Ni Mungu ndiye anayesema mpelekee yule mtu. Haleluya. Nimemwona yule mtu ana mahitaji, nimemwona yule mtu ana shida, nataka upeleke sadaka kwake. Ukimtegemea Mungu kwa maombi, nataka nikwambie, utaona milango inafunguka, utaona baraka zinakuja kwako. Hautakata tamaa wala hautavunjika moyo, maana unajua unayemuomba yeye yu hai. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Omba kila wakati, zungumza na Bwana, mwambie Bwana nina shida, mweleze Mungu. Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Hakuna jambo lolote Bwana asiloliweza, kwake yanawezekana. Lakini imani yako je, inaendaje? Unamtegemea Mungu kwa kiwango gani? Una kiasi gani? Kuna wengine wameweka 50 kwa mambo ya dunia, wakaweka 50 kwa mambo ya Mungu. Wengine 85% ni kwa huyo mtu, kwa huyo mume wako, huyo tajiri yako, huyo mkurugenzi wa ofisi yako, ndio umetegemea tegemezi kwamba kupandisha cheo. Nataka nikwambie, mtegemee Bwana. Kama ni nyota wataweka, kama ni vyeo vitapanda, kama ni mshahara wataongeza, wala hakuna wa kukataa. Ukimtegemea Bwana, mwambie Bwana pekee. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mume wako hanunui nguo, usipigane na mume wako, piga goti kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tabia za wamama wakikosa nguo wanaongea usiku kucha. Kwani unanidanganya? Na miaka 20 kwenye ndoa. Usiku ukitoka kazini, mwanaume amevimba kama kitunguu kimeshiba hamira. Hamna hata karibu mume wangu, hamna hata pole. Ujue maana yake nguo ya sikukuu haipo. Bajeti ya sherehe aliyoalikwa hajapata hela. Yaani maana yake yeye, mara nyingi wamama wanabeba maisha yao wanayaegeshea kwa wanaume. Ndiyo maana wanawake wengi sio waombaji. Kwa nini? Akimuona mume wake anahisi kila kitu anacho. Haleluya! Siku moja mama mkwe akamuuliza mke wangu, mbona wakati hujaolewa ulikuwa unaomba sana, sasa hizi maombi yameenda wapi?
Napiga na kelele, saa hizi sioni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna wakati ulikuwa unaomba, saa hizi hauombi. Na Biblia inasema leta wanawake waliao ili wanaume wachuruzike machozi, ili tusikie raha, tulainike moyoni. Wa baba gumegume, lazima wapatikane wanaume wanaoomba, wanaolia mbele za Bwana, wanaomwambia Yesu, tazama huyu baba, angalia huyu anatesa huyu, angalia huyu anahangaisha. Wewe unahangaika na limbwata, hiyo limbwata linakwisha. Mpe Bwana, mwambie Yesu mwenye uwezo, yeye apone moyo wa huyo mtu mgumu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.